Bwana Yesu asifiwe sana ndugu zangu. Leo nimetafakari sana kwa habari ya waimbaji wa injili wanaoimba injili siku hizi. Kiukweli inasikitisha sana. Inasikitisha kuliko kawaida. Inasikitisha kuliko kawaida. Kiukweli waimbaji sasa hivi hawatembei na huduma. Hawatembei na huduma. Wanatembea na biashara. Wamegeuka wanafanya biashara, sio huduma tena. Kiukweli nashindwa kuelewa kwamba ni kwa nini wanajiita waimbaji wa injili. Kama wanafanya biashara, wasijiite waimbaji wa injili. Waimbaji wa injili hawafanyi biashara. Hivi watu wanaelewa maana ya huduma? Ukiambiwa maana ya huduma, huduma ni kwamba yani wewe huduma unahudumu. Wewe hujui kwamba unahudumu, lakini anayekulipa ni huyo Mungu. Watu waguswe kukupa wewe, lakini sio ufanye biashara kwenye huduma. Mwimbaji wa injili sasa hivi anaalikwa, anaambiwa twende kanisa fulani, twende tukahudumu. Anauliza utanilipa shilingi ngapi? Anauliza utanilipa shilingi ngapi kwenda kuhudumu? Anauliza anasema nitapewa shilingi ngapi? Sasa wewe umeenda kuhudumu, umeenda kufanya biashara. Na kwa bahati mbaya wachungaji ambao hawana macho ya rohoni, mtu anakuambia hivi alafu unamwambia nitakulipa kiasi fulani. Mtu ukishamwambia njoo kanisani kwangu uhudumu, akishakwambia bwana mimi nataka unilipe, achana naye. Huyo ni agent wa kuzimu, anafanya biashara. Sana sana atapiga tu makelele, atafanya hivi, mtaona kwamba anaimba vizuri, lakini nataka nikwambie hakuna upako unaoshuka, kwa sababu tayari alishachukua chake, alishaweka mfukoni. Na ndio maana waimbaji wengi wa injili hawana upako sasa hivi. Nyimbo zimepoa, wakiimba utafikiria anaimba ni mwanamuziki wa duniani. Kwa sababu gani? Hana mafuta. Yaani anatembea empty kwenye roho yake, hakuna hata mafuta ya rohoni kusema haya ni mafuta ambayo yanamsaidia, hakuna. Kwa bahati mbaya zaidi, waimbaji wa injili wa kike wana kiburi kuliko kawaida. Kuna wengine mpaka waume zao wamewaacha, kuna wengine wanadharau waume zao. Jamani, nawauliza, mnakwenda mbingu ipi? Mna pesa ni kweli, mnalipwa pesa nyingi ni kweli, mnapata pesa nyingi ni kweli, lakini nataka niwaambie, siku ya mwisho huwezi kuingia mbinguni. Huwezi kuingia mbinguni wewe. Wewe umemdharau mume wako, umemwacha mume wako wa ndoa kwa sababu ya kupata pesa, eti umepata pesa za injili umebadilika. Kwa nini? Pesa za injili ndio zimekufanya umebadilika, umemwacha mume wako? Why? Unamtumikia Mungu gani? Unaisoma Biblia ipi? Biblia inasema enyi wake watiini waume zenu. Why? Biblia inasema enyi wake watiini waume zenu. Inakuwaje? Mume wako umemwacha huku unasema huko kwenye huduma. Wewe hufanyi huduma, unamhudumia shetani, sio Mungu wa mbinguni. Na hiyo huduma unayoifanya, nataka nikwambie, unapigia watu kelele tu kwamba unaimba, unafanya hivi, lakini ni kelele za bure, haziwezi kukusaidia. Mimi ninasema na nyinyi, nasema na nyinyi, mmezidi jeuri ya pesa kidogo tu, mmeinuka, mmefikia kiwango hiki. Kuna waimbaji wengi wa injili wamekufa enzi za nyuma. Kuna wakati nilitafakari nikajiuliza, nikamwambia Mungu, kwa nini hawa watu wameondoka mapema? Mbona walikuwa wanaimba vizuri, wana upako? Lakini jibu alilonijibu Mungu akaniambia, niliwachukua kwa makusudi na niliiona kesho yao. Kwa ufahamu kwa mtu ambaye ana macho ya rohoni anaelewa kwamba Mungu amewachukua kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanaimba, wanamsifu Mungu katika roho na kweli. Mungu akaona kwamba nisije nikawaache wakabebwa na wimbi lililopo duniani, na ndio maana Mungu amewaondoa. Sasa nakushangaa wewe mwimbaji wa injili, unataka ulipwe mpaka kanisani. Na ngoja nikuulize swali, una maduka mangapi? Una shilingi ngapi kwenye akaunti yako? Una milioni ngapi?
Ukienda kuhudumu bure utapungukiwa na shilingi ngapi? Ukienda kumtumikia Mungu bure bila kulipwa utapungukiwa na shilingi ngapi? Unapata wapi ujasiri wa kumdai Mungu fedha kwenye kutumika kwenye madhabahu yake? Ujasiri huo unaupata wapi? Kumdai kuhani wa Mungu akulipe kwa sababu umetumika kwenye madhabahu yake. Nguvu hiyo unaipata wapi? Enyi waimbaji wa injili wa kike, jeuri ya kuvaa uchi mnaipata wapi? Mnatuwekea mapaja wa nje. Tuna ndoa na sisi tumeoa, tuna wake. Hatuhitaji kuona hivyo vitu vyenu ambavyo mnaviweka nje mara zote. Sisi tumeoa, tuna wake zetu. Kwa hiyo hatuhitaji hivyo vitu, hata kama tungekuwa hatujaoa, tungesubiri wakati wa Mungu ufike. Lakini msitukalie uchi kwenye nyumba zenu, kwenye nyimbo zenu. Nyie ndio mnasababisha Ukristo unatukanwa usiku na mchana.